Tunafahamu kinachoendelea hivi sasa duniani kubwa ni kuhusiana na mchezo wa mpira wa miguu. Nazungumzia michuano ya Kombe la Dunia inayoendelea kutimua vumbi kule nchini Qatar mara baada ya mchezo wa ufunguzi hapo jana kushuhudia wenyeji Qatar wakikubali kichapo cha goli 2-0 kutoka kwa Ecuador. Na katika michezo hii bwana, safari hii kumekuwa na vitu vya tofauti sana na watu walivyozoea. Unajua Qatar ni taifa lenye misingi ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kuna vitu kadha wa kadha vimekuwa vikizuiwa katika michuano hii, kitu ambacho ni tofauti kabisa na mazoea ya walio wengi, hasa mashabiki wa soka, sio tu wanaofuatilia, hata wale ambao wanahudhuria viwanjani. Tumeshuhudia kwamba Qatar ilizuia nyama ya nguruwe katika michuano hiyo, ikasema ni marufuku nyama ya nguruwe katika michuano hiyo, na ikawa ni stori kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini haikuishia hapo tu, kuonyesha msimamo kwamba wao ni taifa lenye kusimamia misingi ya dini. Wakaja wakasema kwamba ni marufuku kwa unywaji wa pombe ndani na nje ya uwanja. Hilo nalo halikuwa jambo dogo, maana lilikuwa jambo kubwa sana, kwa sababu inafahamika kuwa wadhamini wa World Cup, wadhamini wa UEFA World Cup ni kampuni ya bia. Kwa hiyo kuzuia bia ndani na nje ya uwanja hakikuwa kitu kidogo, kilikuwa ni kitu kikubwa sana, na kikazua maneno mengi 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 mpaka jana michuano hiyo ikaanza. Lakini pia ilisemekana kwamba vitendo vyovyote vinavyoashiria mapenzi ya jinsia moja haviruhusiwi katika taifa hilo katika michuano hii, na ikaendelea kubeba gumzo, na taarifa ni kuwa ni marufuku kwa nahodha kuvaa beji zile ambazo wanavaa kwenye mabega hapa kwenye mikono, ambazo huwa zinaandikwa One Love. Zile beji zile ni marufuku kwa sababu zinahamasisha ama ni kiashiria cha mapenzi ya jinsia moja. Kwa manahodha wa timu za taifa kuvaa beji za One Love ambazo zinaashiria mapenzi ya jinsia moja kwenye michuano hii ya Kombe la Dunia nchini Qatar. Na ukikiuka hilo utakumbana na rungu la FIFA kwa kukiuka sheria za vifaa vya FIFA, wenyewe wanasema hivyo. Manahodha kutoka mataifa tisa barani Ulaya, mataifa tisa barani Ulaya huwa wanavaa beji hizo zinazoandikwaga One Love, ikiwemo star wa Uingereza Harry Kane, Gareth Bale wa Wales, Manuel Neuer wa kutoka Ujerumani. Hao wote walipanga kuvaa kitambaa cha One Love kinachohusishwa na mapenzi ya jinsia moja katika michuano hiyo iliyoanza kutimua vumbi hapo jana kama nilivyokujuza. Kwa mujibu wa Bild, chama cha soka Ujerumani kinafikiria kama nahodha wao Neuer anaweza akavaa kitambaa hicho, wakati Harry Kane yeye akitarajiwa kuvaa siku atakapowakabili Iran hii leo siku ya Jumatatu hapo baadaye baadaye hivi. Kuvaa nguo zisizo rasmi kama beji hiyo itapelekea kwa mchezaji kupewa adhabu kali ikiwemo faini na hata kadi za njano. Mtendaji mkuu wa FA Mark Bullingham, ambaye yeye amesema kwamba Uingereza ipo tayari kwa kupigwa faini, lakini Harry Kane atavaa kitambaa hiko. Na haya ni mambo machache kati ya mengi ambayo yamepigwa marufuku pale nchini Qatar. Kama nilivyokujuza, ni taifa lenye misimamo ya dini na misingi ya dini. Kwa hiyo kumekuwa na mambo mengi sana yakizungumzwa mitandaoni kuhusiana na yale ambayo yanapigwa marufuku katika taifa hilo, kama nilivyokuambia tu hapo awali, ikiwemo ni ulaji wa nyama ya nguruwe, upatikanaji ama tuseme matumizi ya unywaji wa pombe nje na ndani ya uwanja, lakini pia na vitendo vyovyote vinavyoashiria mahusiano ya jinsia moja.
Lakini pia ilizungumzwa kuwa Qatar, kama ulikuwa huna mke, basi itabidi uvumilie tu mpaka michuano itakapokwisha, urudi nyumbani taifa lako ulipotoka kwenye taifa lako, basi ukatulie na mpenzi wako. Hawaruhusu kama hujaoa kukaa na mwanamke mpenzi wako kama tulivyozoea huku katika mataifa mengine. Hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasemekana vikizungumzwa sana katika mitandao ya kijamii kwa kile kinacho.